Mazingira ya nyumbani, njoo. Na huyu hapo ni bofre wangu, hapa nipo Kigoma. Njoo ndugu yangu. Huyu ni bofre, ni shemeji.
Iko hivi, hapa ni kwa shemeji yake na Mwijaku. Kwa hiyo hakuna alichoweka hapa.
Wapi?
Vitu vyote ni kiongozi kamanda.
Mimi unajua huu uwanja ni wa kwangu.
Sasa umeweka nini? Wewe umeweka nini? Umeweka nini?
Dada yangu nilimjengea nyumba hapa, nikasema kaa hapa, nikamchukua na bofre wangu
Nasema hivi.
Mzee, tuambie ukweli.
akaja.
Hapa.
Mzee sema ukweli.
Hapa ni kwangu, kwangu.
Mzee nakushikia.
Toka.
Mzee sema.
Mimi ni
Nasema hivi.
Sema kweli mzee.
kwangu nimemweka.
Sema kweli.
Ni kwangu nimemweka.
Hapana, mwache azungumze.
Ah, no, mzee.
Hapana.
Nisikilize wewe usiniharibie kazi.
Ah, sikuharibi.
Bale.
Hapa
Mwache azungumze, mwache.
Nasema hivi nisikize.
ni kwangu. Nisikilize. Hapa mimi ni kwangu.
Nisikize basi.
Wewe unapajua?
Mimi napajua.
Hapa ni kwangu, nimemweka.
Sasa mbona mwachie mgeni?
Sasa unapajua ndio wapi?
Si mgeni. Umesikia sasa? Nataka niwaambie kitu kimoja chepesi. Tumekuja hapa kwa shemeji yake na Mwijaku.
Sio mimi, huyu ni bofre
Njoo mzee wangu. Njoo hapa.
Subiri basi, sasa sio bofle wako nini?
wangu.
Mwache basi Baba Levo ongee.
Nimemweka kwangu, nimemweka
Umeona?
Mwache Baba Levo ongee kidogo. Baba Levo unasemaje?
Hapa ni kwa shemeji yake na Mwijaku, ni mzee wetu, aso bana. Mzee Miraji.
Ndio.
Mzee Miraji. Yeye hapa amejipiga piga kapata, muonyeshe nyuma. Kajengo kake ni hako. Sasa hata hako kajengo tu Mwijaku anataka ajing'ang'anize kwamba eti na yeye amewekeza. Usilete mambo kuja kuchanganya watu kwenye ulisi huko mbeleni.
Mimi hapana.
Usije kuchanganya watu kwenye ulisi.
Hili eneo lilikuwa la kwangu, nikamjengea dada yangu.
Wa wewe.
Hii nyumba ya lini Mwijaku?
We.
Mbona kama ya zamani?
Ni ya zamani ndio.
Kwa maana nataka uniambie mzee
Sasa wewe umejenga lini?
Hii nimejenga na bomu la chuo.
Miraji hawezi kujenga. Subiri. Mbona anachokimaanisha mzee Miraji hawezi kujenga.
Mzee Miraji nimemchukua, nimempa dada yangu nikampa na eneo.
Yaani wewe ndio umjengee shemeji yako na nyumba. We.
Na mlokuwa mnasema hamna ungo huo.
Ungo wa Azam.
Ungo umenunua shilingi ngapi mzee ungo?
Nimemweka mimi hapa.
Subiri.
Ni mimi hapa nimewekea.
Amenunua 300,000.
Sio 300,000. Sasa kuna ungo 300,000.
Ngoja. Umenunua shilingi ngapi?
Angalia hata bei.
Sema.
300,000. Kuna ungo 300,000.
Amenunua 300,000.
Mwijaku
Mimi nimeleta huku. Jamani karibuni, hapa ndio kwangu.
Umeleta nini? Tuko hapa kwa Bofle. Bofle, friji ulinunua shilingi ngapi hilo? Friji ni kubwa, onyesha friji.
angalia friji, angalia friji.
Niwaambie tu.
Ulinunua shilingi ngapi?
Ngoja niongee mimi mwenye mji.
Niko na moji Bofle. Na moji Bofle.
Hapa ni kwangu.
Eh bane.
Sasa mbona nataka niongee? Bofle usiongee.
Alinunua shilingi ngapi?
Nimeshasema usiongee.
Sasa wewe ndio unataka kuchanganya watu.
Sasa ongea kama ataongea.
Ataongea sasa sio.
Mimi
Kwanza wewe kwako ni vijijini.
ninasemaje?
Wewe kwenu ni vijijini.
Nimeshamzuia asiongee.
Kazura mimba.
Nimeshamwambia
Hapa ni town.
Wewe diwani.
Ujiji.
Ujiji amekuwa diwani wa Ujiji.
Mimi sio. Mimi diwani Kigoma mjini.
Acha Mwanga huko.
Mwanga. Mwambie huyu anajua huyu.
Nimekwambia usiongee.
Ah, wewe.
Eh bwana njoo kwa dada yangu, njoo tumsalimie dada yangu.
Bofle. Sasa usalimie dada. Bwana mimi nafurahi sana niko humu ndani.
Njoo dada yangu.
Odi. Jamani.
Dada yangu kabisa huyu hapa.
Hamjambo. Mko vizuri? Tumeingia.
Dada yangu huyu hapa.
Tuko na Walaikum salam.
Asalamu alaykum. Jamani, mnaona mashuka yetu eh? Huyu ni dada yangu kabisa, kabisa, kabisa.
Amezaliwa tumbo moja na mwehu.
Kabisa ni dada yangu kabisa, anaitwa Rehema. Asalamu alaykum.
Weka salama.
Na mnaona hali hii, dada yangu ametoka kupoteza kijana wetu.
Umeona shuka?
Ametoka kupoteza kijana wetu, alikuwa Dar es Salaam. Akapata maradhi, akapotea, atakwenda mbele ya haki, lakini sasa tukazika kule. Kwa tukaja huko, akarudi huku kuja kupumzika, na leo nimeamua kuja kumuona dada yangu. Pole dada yangu.
Pole sana.
Asante, asante,
Ndio roho yangu hii. Huyu ndio roho yangu. Unavyomuona hapa yule bofre nimemwambia bofre nimempa dada yangu. Huyu ndio anamtunza. Huyu ndio anamtunza.
Mwache ongea na ndugu yake.
Na hapa ndio asili yangu. Nikitoka huko naingia hapa. Kwa hiyo hapa ndio ukisikia nimekuja Kigoma naanzia hapa kupumzika. Na hiki ndio kilikuwa chumba changu.
Dada, pole sana.
asante.
Mwijaku kakako? Mdogo wako.
Mdogo wangu wa tatu, mimi ndo wa kwanza.
Unaona vurugu zake mtandaoni lakini?
Vizuri sana.
Ni tabia yake toka mwanzo au ameanza ukubwani?
Toka kuzaliwa.
Alishafanya matukio gani?
Mengi sana.
Tutajie hata mawili tu.
Ya nini wewe hayo?
Dada sinakumbusha.
Wewe yajue tu. Jua tu mimi ni mkorofi toka mtoto.
Tutajie mawili dada. Tutajie hata mawili tu dada.
Jua mimi ni mkorofi toka mtoto basi.
Tukio lake la kwanza kasoma sana Qur'an.
Ha, wewe unaona kinapijaga dua zile?
Kweli kabisa.
Hilo la kwanza positive kabisa.
Mimi napiga madrasa, nimepiga madrasa, napiga dufu, nasoma Qur'ani hatari.
Kasomea wapi?
Huku huku Kigoma.
Tukio la pili dada. Kata baya baya hivi.
Ha. Sina baya.
Baba
Sasa dada yangu atakwambia tukio baya. Wewe ni mwewe kweli.
lae na Baba Levo. Lae na Baba Levo. Basi ndo hilo.
Lipi?
Hilo hilo tunalijua. Jamani, hapa karibuni sana. Nipo kwa dada yangu hapa najimwaga. Hivi nikija hapa mkiona nimewatoroka hotelini niko hapa.
Nimekuja zangu kupumzika hapa, najipumzikia zangu, najilia zangu samaki, napumzika.
Mtu kuambia mashuka huku kwetu baada ya
Okay.
Mashuka si mmeona hayo?
Mashuka tumeona. Tabidi
Mmeona mashuka hayo? Mashuka hayo mmeona? Hayo ndio mashuka yetu. Kwa hiyo haya kama hivi nikija hapa lazima niondoke na mzigo wa kutosha.
Alikwambia kwamba anakuja lakini au surprise?
Ha? Na si tumempigia.
Kanipigia.
Nakuletea zawadi gani? Kutoka mjini.
Ah, sasa unataka ujue siri.
Sasa Mwijaku naye tulia basi tuambiwe.
Pengine nimemletea hela.
Sasa si ndio dada aseme?
Asili yetu si ni waungwana. Na uungwana ni vitendo.
Kabisa.
Zawadi gani dada?
Ya nini ujue?
Ah, si ndio nakwambia, si ni waungwana.
Ni siri yetu.
Uungwana ni vitendo.
Ndio hivyo ujue hapa ndio kwangu. Nikifika hapa na ndo dada yangu. Asli, unaposema asli lazima uonyeshe watu wa Ahlul Bait. Sasa nende kamuuliza Baba Levo, hapa una ndugu?
Yes.
Akuonyesha ndugu yake hata mmoja.
Si mjiji kabisa.
Sasa akuonyesha ndugu yake hata mmoja. Ni mhamiaji, wale ni watu wa Sumbawanga, wametoka Mpanda, walikuja kutafuta riziki na magari ya yale magari ya mizigo, ndio akaja huko.
Balevo.
Sisi wenye asili ukija unakutana na mji. Maana mimi hata likinuka kule ninao pa kulala. Wewe pakinuka una pa kulala?
Huku Kigoma sema.
Mpakinuka kule mimi nakimbilia hapa napumzika, nakula na nyamba, narudi da taratibu. Wewe pakinuka Fred tu aseme mimi sitaki kufanya lolote.
Hawaelewi neno la kunyamba ni nini.
Wao utaelewa vipi hao?
Ni neno gani maana yake?
Kupumua.
Okay, kupumua.
Kwa raha ile njoo, njoo kwa dada yangu pumzika. Njoo.
Tunakuja dada. Kaenda wapi?
Ana mji. Mji autoe wapi? Hapa nilifuga njiwa, nilifuga kuku, umeona? Umeona ukuta wote nimeutengeneza huu.
Lini? Ni lini?
Ukuta huu. Hapa ukuta tunatengeneza hapa, najenga vyumba hapa, umeona? Ramani piga vyumba hapa. Jamani matajiri nikiwa naambia nipeni hela na maanisha, umeona eneo sijalimalizia hili. Hapa napiga chumba cha wageni, chumba changu, chumba cha watu wanaopita, afu chumba cha kingine cha kawaida tu.
Okay.
Hata nipige self hapa, self container hapa. So maana nishaanza tayari.
Unaona unatengeneza.
Chumba na choo, chumba choo, chumba choo. Napiga hapa choo cha ndani napumzika. Umeona huo alivyokuwa mwingi.
Sawa. Hivi Kigoma kupata kiwanja ni gharama sana?
Gharama. Hapa tena hii mjini hapa. Ah wewe. Labda shamba huko ndani ndani unapata bei rahisi. Hapa ukanyagi, ugusi.
Okay.
Bei yake ni ghali sana. Kwa hiyo kikubwa tu kaa ukijua tunasema asli. Kamuulizeni Mapua, yeye ana asli ya Kigoma.
Sasa watu labda wanaweza kujiuliza, Baba Levo Mwijaku mihela, unasema una hela, labda watu wanataka kuona nyumba fulani wa hatari Kigoma.
Ndio naanza kujikusanya hivi. Mimi mke wangu ndo ana hela, mimi na hela nitoe wapi? Ndio naomba matajiri Fred Vunjabei uje ujenge hapa eneo hili, ulimalize. Hapa chumba cha hapa atamaliza Fred Vunjabei, hapa kutoka hapa atamaliza Salah Silent Ocean, kule mwisho atamaliza Joseph Kusaga.
Okay.
Nimeshawachagulia kila mtu eneo lake hapa. Nikifa mnaleta huko.
Kwa nini ujenge hapo usinunue kiwanja kingine?
Hapa ndo asli kwanza upatengeneze sehemu ya asli.
Ulipozaliwa.
Ukianza asli utaenda sehemu nyingine. Ukibia sehemu nyingine hujamaliza asli. Hapa ndo tambiko.
Sawa. Na Kazura mimba vipi watu wanasema umekuja
Akasema sasa kule ndo nina gorofa.
Gorofa.
Kule ndo nina gorofa.
Mjo, unatupeleka wapi sasa hivi baada ya
Sasa hivi umeona kile choo kipya, wapumbavu nyinyi. Nimetengeneza choo kipya, umeona?
muonyeshe kichoo.
Choo kipya nimetengeneza hivi karibuni, mnakiona hiki? Hela ya juzi nimetengeneza ya kurudi Katari.
Njoo tuonyeshe choo.
Hela ya Katari nimeweka choo kipya hicho. Hela ya Katari imerudi hapa.
Njoo tukione choo kipya Mwijaku akitengeneza kwa hela za Qatar.
Pesa ya Katari, umeona simiti? Hela ya Katari.
Hivi ni bei gani Mwijaku mpaka kukamilika hiki choo?
Ndio hiki, umeona? Hela ya Katari nimetengeneza choo hichi, choo kipya.
Yeah.
Umeona hela ya Katari? Umeona choo hicho? Hatari.
Hivi ni bei gani mpaka hapo ulipotumia kwenye hiki choo?
Milioni 2 hicho. Milioni 2.
Choo tu.
Milioni 2. Bado sijaezeka hapo. Naezeka, napiga rangi plaster.
Sawa, nyumba hii rangi vipi?
Nyumba nataka nifanye utaratibu, nataka nibomoe. Ndio nimwambia Fred nataka matofali 3000. Kisha nipa matofali 3000 hapa nabomoa najenga huko. Alafu pale naweka sebule kubwa ambao wageni mkija mnafikia pale. Sio makocha nimenunua ghali. Umeona makocha yalivyokuwa ghali? Nimenunua hivi karibuni. Hatari sana.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.